Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya.
Mahali pale tunakosa kufika mahali pa vita kwa sababu kila siku tayari tumejeruhiwa. Amen. Hatuna la kuenda mbele zake na kupigana naye kwa sababu tumekosa maombi, tumekosa nguvu, tumekosa uwezo. Haleluya. Wacha niombe ni kwa ajili ya mafunzo ya siku ya leo. Baba, asante kwa nafasi nzuri ambayo Bwana umenichagua kama chombo ili kueneza sauti yako kwa watu hawa. Omba Mungu kahusike kila mawazo mabaya, kila nira, kila ngome, kila madhabahu ya kipepo hazina mamlaka mbele yako, na hivyo basi kwa jina la Yesu nazisambaratisha kabla zitusambaratishe, zikapate kushindwa kwa jina la Yesu. Wacha Bwana ujulikane uko na bado unatenda. Mapepo yashindwe, kazi za mwovu ibilisi zishindwe, kila mipango asubuhi ya leo ishindwe. Neno lako wacha likaingie katika udongo mzuri, nayo ikamee na ikakue. Machache naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua mara nyingi mmefunzwa kuhusu toba, wengi wanaelewa toba. Hizo ni habari ambazo mmezisikia tokea mwanzo na mpaka sasa, na ni habari ambazo tutaendelea kuzihubiri. Bwana asifiwe. Kwa sababu imetambulika ama imeonekana kuwa kuna udhaifu, una udhaifu upande huo, ndio maana mambo hayaendi vile yanavyofaa kuenda. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu anaelewa kwamba vitu haviendi sawa na vile vinafaa kuenda. Kuna yeyote anatambua katika ulimwengu wa kiroho kwamba mambo si sawa? Leo nimekuja nikakufanya ukaweze kutambua kuna kitu hakiko sawa na unahitajika kufanya mambo yawe sawa. Ndio maana umepata nafasi hii uje ili ukatengeneze mambo. Je, swali langu asubuhi ya leo kwako ni sawa Mkristo kutubu? Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa Mkristo, mtu ambaye amemwamini Mungu, mtu ambaye alikombolewa, mtu ambaye aliitwa akakubali na akasema, Baba, nimekubali leo katika nuru yako mimi pia nahesabiwa. Ni sawa ukajikuta katika hali hiyo ya kulia na kila wakati kuomba msamaha na kumwambia Mungu kila siku nisamee, nisamee. Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wa kwanza ama neno letu la kwanza itatoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza, 1 John chapter 1 verse 9. Mtu anisomee hapo, alafu tutaenda pia katika kitabu cha Waebrania ama Hebrews chapter 10 verse 10. Amen. Mtu akanisomee hapo polepole. Tutakapokuwa tunamalizia mafunzo haya utaelewa na utapata jibu la swali ambalo nimekuuliza. Amen.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, atatusafisha na atatuokoa, atatuondolea dhambi zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwandishi alikuwa anaandikia watu pale kanisani. Bwana asifiwe. Na hii imekuwa mistaken kwa sababu mpaka sasa Wakristo ambao walimkubali Yesu pia wao nao wanalia. Bwana Yesu asifiwe. Hii imeruhusiwa. Ukikuja kusoma hapa utapata hawa ni watu wawili Walikuwa wanaambiwa neno hili, na mwandishi anaambia wale watu leo, nyinyi mkiziungama dhambi zetu. Hebu acha nikafungue nikarudie na nyinyi polepole usikie mwandishi huyu alikuwa na maana gani, na ilikuwa ni ujumbe gani inapitishwa mahali pale, na ni nani alikuwa anaandikiwa ujumbe huo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha nikafungue. Wakati ninatafuta hiyo, soma hiyo Hebrews chapter 10 verse 10.
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wake.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Hiyo Hebrews nayo inasema
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Kristo mara moja tu.
Yesu alipokuja alikuja na lengo moja, na hilo lengo ilikuwa ni kukuokoa wewe na kukuingiza katika nuru. Bwana asifiwe. Yesu alikuja na lengo moja kwako wewe ambaye siku hii ya leo uliokolewa, na alifanyika sadaka ili akakununue, ili akakutoe, ili akakukomboe, ukaishi maisha ya ushindi, ukaishi maisha ya nuru, ukaishi maisha ya vita, ukaishi juu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikufanya uishi katika dhambi, ndio maana akakutoa pale ili siku ingine ili ya hiyo ambayo ulitenda hautaitenda tena, kwa sababu ametolewa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata pale enzi za Musa, watu walikuwa kila mara, kila mwaka wanaenda kuzitubia dhambi zao. Kila mwaka ng'ombe, wanyama wanachinjwa, damu imwagikwe ili ukaweze kutakaswa, ili ukaweze kuoshwa. Kila mara ilikuwa inafanyika hivyo. Sasa watu walikuwa na ile desturi, ninajua mwishoni mwa mwaka nitaenda pale nikaziungame dhambi zangu zote, nikatakaswe tena na ile damu. Lakini kila dhabihu ambayo ilikuwa inatolewa haikuweza kumwokoa yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kutoka juu mbinguni akaona hapana, hii haiwezi, nitamtuma mwana wangu wa pekee akaende akawakomboe na akawasafishe mara moja na kwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulikombolewa once and forever. Bwana Yesu asifiwe. Ulitolewa katika ile hali ya kurudia rudia. Umejikuta katika ile hali ya kujirudia rudia na kulialia, kwa sababu wewe wakati amesema niaminini mimi, wewe haumwamini yeye. Ulipokea mafunzo yako, ulijitengenezea sheria zako, ulijitengenezea elimu yako. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja na elimu moja akuokoe mara moja na umilele. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kukutoa katika giza na akakuweke katika nuru, ukaache kuishi maisha ya giza, ukaishi maisha ya nuru. Hebu tusome hiyo First John chapter nini, tukianzia pale juu, tuendelee nayo kifungu cha kwanza. First John chapter 1 verse 9. Tuanze na pale verse 5. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Hawa ni kwa watakatifu. Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza lolote. Bwana asifiwe. Hapa tunapata taswira kwamba mwandishi wakati alikuwa anaandika, anaanza na kutuambia huyu Mungu tunayemwabudu, huyu Mungu tunayemkimbilia, yeye ni mwaminifu na giza halimo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu ni nuru wala giza hamna ndani yake. Sawa sawa. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Wakati wewe unasema unashirikiana na Mungu na unaenenda katika giza, wewe ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata mtu wa pili ambaye anazungumziwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna watu walijiingiza ndani ya kanisa, wakaanza kutembea kama wana wa nuru, wakaanza kuongea, wakaanza kusalimiana, wakavaa kama wana wa nuru, wakawa wanasema kama wa nuru, wanaomba kama wana wa nuru, lakini kiukweli hawakumpokea Kristo, hawakumwamini kama yeye aliwaokoa na kuwakomboa katika ile giza. Sasa wao wakati wanatembea ndio wanasema ni sawa, tuko katika nuru, lakini ndani mwao dhambi imo ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanajiita wana wa Mungu, wanajiita wana wa nuru, na tumeambiwa yeye Mungu ni nuru, giza halimo ndani yake. Na sisi leo tunatembea katika nuru, lakini giza yaonekana, dhambi inaonekana ndani mwetu. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nashirikiana na Mungu, lakini bado unatembea katika giza. Hiyo kweli haimo ndani mwako. Bwana asifiwe. Mama, kweli haimo ndani mwako. Haki ya Mungu haimo ndani mwako. Ndani mwako kumejaa dhambi, ndani mwako kumejaa giza. Kile kinaonekana akilini mwako ni giza tupu. Kile unachofikiria ni dhambi. Hamna haki, hakuna lolote la haki wewe unalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila wakati hauna ile ujasiri, hauna ile nguvu ya kuenda kukabiliana na ile dhambi, kwa sababu hauko katika nuru. Uliingia pale kwa sababu uliona watu wanaingia. Ulianza kuhubiri kwa sababu watu wanahubiri. Ulianza kumtangaza Bwana kwa sababu ulisikia, lakini haukuitwa, haukukubali, haukuamini. Bwana asifiwe. Shida ni wewe kutokumwamini ambaye anaokoa. Ndio maana unatembea jinsi unavyotembea. Kila wakati unalia, kila wakati unamwambia Bwana, Bwana, Bwana. Alimaliza yote. Ile Bwana, Bwana, Bwana ilikuwa ni wakati wa mafali. Lakini Yesu alikuja ili ukapata ondoleo la dhambi na kukukomboa kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwandishi anaendelea kusema, hiyo tumefika verse 7. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunasema uongo, wala kweli haimo ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo nuru, tumeambiwa mwanzo kwamba giza halimo ndani ya nuru. Mungu wetu yeye ni nuru, wala giza halimo ndani mwake. Lakini wewe unaposema kwamba sasa hawa wanaambiwa sisi, unaposema kwamba hii na bali tukienenda nuruni, nilikuwa verse 7. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. Tukisema kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasema sisi tunashirikiana na Mungu, sisi tuko katika hali ya kiungu, lakini giza bado liko ndani mwetu, sisi tunadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Tunadanganya. Wacha tuseme tunashirikiana na Mungu na hilo giza halionekani. Tunaishi maisha ya nuru. Hamna mawaa yoyote, hamna kitu chochote kibaya. Wacha hiyo kweli ionekane ndani mwetu. Wakati tunatangaza, wacha hiyo kweli ionekane. Bali tukienda nuruni, verse 7, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Umesikia hili neno sasa? Kwa wale ambao wamemkubali Yesu Kristo na kubali pamoja na Utatu Mtakatifu, hawa ambao walikubali, hawa ambao wamekataa giza, hawa ambao wameacha dhambi, hawa ambao wamemkubali Kristo na kumwamini yeye, tunaambiwa bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake Yesu Kristo yatusafisha na dhambi zote. Hiyo damu yake Yesu ilitusafisha kabisa. Na once wewe umesafishwa, wewe ni msafi, wewe si mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kwenda kuoga, kurudia rudia kuoga na ushaoga ukang'ara. Bwana asifiwe. Mbona unaogoga kila mara na ulishasafishwa? Damu ya Yesu ilikuja ikasafisha once and for all. Hiyo damu ya mafahali.
Haikuwa na uwezo wa kusafisha, wa kuokoa. Ndio maana kila mara dhabihu zilikuwa zinatolewa, wanyama wanachinjwa kila mara ili ukaokolewe, ili wakakutenganisha na ukapata utakaso. Watu walikuwa wanatakasika kila mara. Tunaenda ibada ya utakaso, tena baada ya utakaso. Once ukiwa mtakatifu, umemkubali Yesu na umemwamini Yesu, hauko chini ya sheria, hauko chini ya dhambi tena. Bwana asifiwe. Fahamu hiyo na uelewe hiyo kabisa. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Hivyo basi tukaziungame dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi. Sasa hapa wanaambiwa wale watu ambao waliingia kanisani wakawa na ile tabia ya kuiga. Bwana asifiwe. Unajua kuna kile kitabia cha kuiga, kwa sababu watu wanavaa vile, wewe unavaa hivyo. Kwa sababu watu wananena vile, wewe unanena. Niliona watu wakiomba, nawe unaomba. Niliona watu wakiimba, nawe tunaimba. Lakini kweli haimo ndani mwetu. Hatukumpokea, hatukukombolewa. Tulianza kuenenda na vile watu walivyokuwa wakienenda. Sisi tuliona, na kwa sababu tumeona, tukaanza kufanya vile walivyokuwa wakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafanya hivyo kwa sababu uliona ndugu fulani akifanya hivyo, lakini bado hujamwamini Mungu, haujamwamini Yesu Kristo, bado haujaamini huo ukombozi, bado haujakubali kutoka pale katika giza. Hamna mtu aliyekutoa katika giza, ndio maana bado uko pale pale. Vitu ambavyo vinafanya haviathiri. Imefika ni wakati wa kubomoa, ni wakati wa kuharibu, ni wakati wa kuvunja kila nira, wakati wa kufanya hivyo, wewe bado unakulia. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu ambavyo vinatuandama, shida ambazo zinatuandama, maswali ambazo zinatuandama kwa sababu sisi bado tuko katika ile hali, bado tuko tunamlilia Bwana, Bwana tusaidie, tusaidie. Alitusaidia kitambo, ni wewe ulikataa kumwamini na kumkubali. Toka katika giza, ingia katika nuru, ukaanze kufanya vitu ambavyo unafaa kuvifanya. Bwana asifiwe. Wewe umeitwa kubomoa na kuharibu kila kazi na mipango ya mwovu Ibilisi. Bwana asifiwe. Ukielewa namna hiyo, utaweza kutoka katika ile hali ya kishamba, hali ya kulialia na kujitambua kama fighter, na ukaanza kupigana hivyo vita. Wajiuliza maswali mengi, unakosa majibu kwa sababu umekosa kufahamu hayo maswali unayojiuliza. Hebu kamrudie Bwana. Verse 10. Ama verse ngapi hiyo? Verse 10 hiyo First John. First John chapter 1 verse 10. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo na lile neno lake halimo ndani mwetu. Sasa fanyaje? Tamani hilo neno la kweli, neno la Mungu likakae ndani mwako kwa wingi. Bwana asifiwe. Hilo neno la Mungu likakae ndani mwako kwa wingi. Ukirudia hiyo Warumi 10:10. Kibe nisomee tena hiyo Warumi 10:10. Waibrania, not Warumi, Ibrania.
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Sasa tambua hivi, wewe ambaye uliyekuwa katika giza, leo Bwana Yesu Kristo, neno hili limeletwa kwa ajili yako, na ukaweze kumwamini yeye, na kuwa yeye alifanyika sadaka ili usihesabiwe tena hiyo dhambi. Bwana asifiwe. Alikuosha, alikununua mara moja na ukawe sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kitu ambacho kinatusumbua leo, kitu ambacho kinatuongoza kimetufanya tufikie mahali tumefikia, ni kwa sababu tumekosa nguvu. Bwana asifiwe. Tumekosa hizo nguvu za Mungu, na kile kinacholeta nguvu za Mungu ni maombi. Bwana asifiwe. Tumepata mara pengi wainjilisti, kila mtu, manabii enzi zile mpaka Yesu Kristo, kila walichokuwa wakifanya nao wakapata nguvu ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na si maombi tu, ni maombi, kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Na hiyo iliwasaidia wao kupata nguvu zaidi. Amen. Walipata nguvu zaidi. Ibilisi leo anafanya kazi yake kwa urahisi. Anacheza na maisha ya Wakristo kwa urahisi, kwa sababu watu wamekosa kujichaji tena ili simu ikatumike. Bwana asifiwe. Na kinachotuchaji sisi kama Wakristo ni hili neno likiwa ndani mwetu kwa wingi, na kisha baadaye Na maombi na kisha baadaye tukafunga. Bwana asifiwe. Hilo litatusaidia sana, maana hakuna nabii ambaye alishinda. Utapata idadi kubwa ya manabii katika enzi zile waliweza kushinda kwa sababu walitambua siri ya maombi, wakatambua siri ya kufunga. Bwana asifiwe. Na kila walipokuwa wakifanya hivyo, waliweza kushinda vyote ambavyo vilikuwa vikiwakumba. Bwana asifiwe. Walishinda vitu vyote kwa sababu walijua siri ni moja, ni kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Na si tu kufunga kwa sababu bado uko katika giza. Ukifunga katika giza hautaona faida ya maombi yako. Bwana asifiwe. Sasa leo hebu toka katika ile giza, kama vile nimewambia, tokeni katika giza. Bwana asifiwe. Tambua kwamba ulikombolewa. Usifanye kwa sababu watu wanafanya. Usienende kwa sababu watu wanaenenda hivyo. Watu ukaenende kwa sababu umeelewa kwamba mimi nimekombolewa na damu isiyoharibika na nimeokolewa mara moja. Siko katika giza tena, niko katika nuru. Na kwa sababu niko katika nuru, nitafanya vitu vya nuru. Nitatembea kama mwana wa nuru, sitaiga. Bwana asifiwe. Mwandishi ametuonyesha vizuri kwamba kulikuwa na watu wawili. Kulikuwa na watakatifu na wale ambao si watakatifu katika nyumba ya Bwana. Wale watakatifu walimpokea Bwana katika roho na kweli, na wakamkubali Kristo na wakamwamini. Lakini hawa wengine, nitawaita mabaradhuli, hawa wengine wakawa wanaenenda kama vile watakatifu wanavyofanya. Piga injili kama mtakatifu, naimba kama mtakatifu, nacheza vyombo kama mtakatifu. Ukiangalia mipango ni ya kitakatifu, lakini hiyo kweli haimo ndani mwake. Hiyo ndio shida. Wewe ulimkubali, unaenda kama watakatifu, sawa, unasema kama watakatifu, lakini kweli ya Mungu haimo ndani mwako. Vitu ambavyo vinafanya vinadhihirisha. Kubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako asubuhi ya leo, ili ukatoke katika giza na ukamrejelee Bwana na ukaanze kufanya vitu ambavyo vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tulitumwa kukomboa, kuokoa. Lakini sasa vitu ambavyo tuliviokoa leo Ibilisi ana take advantage, anavichukua kwa urahisi, anaviharibu kwa urahisi, mnasambaratishwa. Umoja ni jambo la busara sana, na Mungu ametuhimiza tutembee katika umoja, tukakule pamoja, tukakae pamoja. Lakini Ibilisi amejua hapa kuna hili, anasambaratisha. Na kwa sababu wewe uko busy, uko mbioni, unafanya mambo yako, raha imekuteka, kazi zimekuteka, mpaka umesahau kuna jukumu moja ambalo unafaa kulifanya. Umekaa mbali naye, umesahau, umezubaa, hali imekuteka, raha imekuteka, kazi imekuteka. Ibilisi anachukua nafasi, Ibilisi anafanya kazi, wewe huoni. Maadui wanafanya kazi, vitu vinaharibika, watu wanasambaratishwa, akili za watu zinabomolewa, wanafungwa katika nira mbaya. Hamuelewi. Elewa, toka hapo, toka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, ili tukashinde tunahitaji kuomba na kufunga. Bwana asifiwe. Hebu nitoe tu mifano ya baadhi ya wale waliokuwa wanatumia maombi na kufunga, jinsi walivyoshinda vita hivyo. Bwana asifiwe. Nimewambia point number 1, ili tukashinde, ili hilo giza tusirudi pale gizani tena, ni kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Yeye Mungu alitukomboa na ukisoma story, nilikuwa nasikia hadithi moja ya mtoto mwana mpotevu. Huyo baba alikuwa na watoto wawili, mmoja akatoweka. Bwana asifiwe. Lakini huyo jamaa katika akili zake alikaa akasema, mimi ni mwana, akaelewa, akasema ninachofanya hiki sistahili, mimi ni zaidi ya hili. Narudi nyumbani nikamwambia na mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatoka katika uwepo wa Mungu, wewe ambaye ulikombolewa, Bwana asifiwe. Hebu elewa hii. Wakati unatoka katika uwepo wa Mungu, wewe ambaye Yesu Kristo na kumwamini, jua kwamba wakati unaenda Baba yuko njiani na kuangalia, anakaa akiangalia, huyu mwanangu ndio nilimwokoa kwa dhamana, ameenda wapi? Bwana asifiwe. Mwana mpotevu akapotelea kule, lakini wakati alijua yeye ni zaidi ya dhambi, yeye ni zaidi ya maisha yale, aliamua kurudi. Sasa wewe Mkristo ambao ulikombolewa, si wakati wa kulia tena na kumwambia baba, baba iko hivi na vile. Ni wakati wa wewe kufanya maamuzi na kurudi. Mwana mpotevu alipokuwa akirudi kwa mbali, Bwana akamuona, akamtazama, akasema ndio yule, akaenda akamkumbatia. Wakati unafanya maamuzi ya kumrudia Bwana, Bwana anakaa anafurahi, anasema karibu mwanangu, kwa sababu ulikuwa unaishi maisha ya aibu, maisha ya dhambi, karibu, hata sihitaji. Kabla mwana mpotevu aanze kumwambia baba nimekosa, ukisoma hiyo story, Bwana nimekosa, nisamee. Ulishasamehewa kitambo mtoto wangu. Unachostahili kukifanya ni wewe urudi nyumbani. Tumefurahi, mpikieni, mvisheni. Akamwondolea kila aibu, akamwondolea kila hali, akamwondolea kila huzuni, maana alifanya maamuzi ya kurejea. Je, wewe uko tayari kurejea? Si wakati wa kulia mama, si wakati wa kulia mzee, si wakati wa kulia. Ni wakati wako wewe kufanya maamuzi na kumrejelea Bwana aliyekukomboa na aliyekuita. Bwana asifiwe. Pata pale mwana mpotevu, unapata story, ukisoma story vizuri sana, unapata alifurahia. Sasa Mungu, wakati wewe unaondoka, unaenda unakoenda, yeye anakaa anaangalia, na huyu anafanya nini? Huyu ameenda wapi? Anakuhitaji, anakutaka. Amen. How to fast ili tukashinde. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia mtumishi mmoja, Nabii Isaya, vile anavyowaelezea wale watu ambao wamekaa makanisani, wale watu ambao wameiga tabia ya watu wenye haki. Nabii Isaya anatuelezea, sawa, kufunga ni sawa, kuomba ni sawa, lakini unajua unaweza omba na kufunga na ukakosa majibu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuiga wenye haki. Wewe si mwenye haki, tafuta haki ili usiige, ukatembea katika haki. Isaya mlango wa 58 mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Jinsi gani tutapata hizo nguvu? Ni kwa jinsi gani tutaweza kushinda hiki ambacho kinaonekana cha tushinda? Bwana asifiwe.
Husema, mbona tumeifunga lakini huoni? Mbona tumejitaibisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Achia hapo. Hawa ni watu walikuwa wanajiuliza, Baba tunafunga, Baba tunaomba, lakini kwa nini? Kwa nini hatupati? Kwa nini bado tuko vile katika ile ile? Lakini hapa tunapata kutambua kwamba hawa watu katika kufunga kwao, katika kuomba kwao, hamna haki yoyote. Ili maombi yako ijibiwe ni mpaka ukatambue kwamba wewe ni nani na ukaweze kutembea katika haki. Usipoamua kutembea katika haki, usipokubali kubadilisha hizo tabia, hiyo njia, usipokubali kutoka katika ile hali ya dhambi, utajiuliza maswali kama haya. Isaya anawaambia kufunga kwenu si sawa, nyinyi ni wenye dhambi, na ili maombi yenu yakasikiwe, maombi yenu yakasikiwe leo, tokeni katika dhambi na mkaingia katika haki, nanyi mtapata majibu ya maombi yenu. Hebu endelea ukimalizia hapo mpaka verse 6.
Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo, hata kuisikiza sauti yenu juu.
Amen. Wao wanafunga kwa sababu zao wenyewe. Ninawaambia kufanya vitu tu kwa sababu akili imekuambia fanya hivyo. Hicho kitu hakitakusaidia. Mama, kufanya kwa sababu kuna kufanyikaga namna hiyo, Hicho kitu hakikusaidii. Fikra zako hazitakusaidia. Anayesaidia ni Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo ili umpate ni wewe kumwamini na kumkubali. Bwana Yesu asifiwe. Once ushamkubali, kubali lile neno likaingie, likaangaze ndani yako ili ukafanyike nuru. Maana ukifanyika nuru, hauko tena gizani, utakuwa katika njia za haki. Na hiyo nuru itakuongoza mpaka ufikirie unakostahili kufika. Bwana asifiwe. Ukiwa katika giza utaenenda katika akili zako. Na hapo tumeambiwa hao jamaa walipokuwa wakienenda katika akili zao, Bwana hakusikia. Wakaanza kuteta na Mungu. Sema Bwana, tumefunga, tumekaa bila chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaweza kushinda, wacha tukaombe maombi ya haki na tukubali kutoka katika dhambi. Bwana asifiwe. Tuache maisha ya dhambi. Amen. Tuache maisha ya anasa. Tuache kukaa sana, hali isituteke sana mpaka tusahau kunalo jukumu ambalo tunafaa kulifanya. Bwana asifiwe. Najua shughuli zikiwa nyingi, hata kufunga na kuomba itakuwa ngumu. Mimi ni mtu ambaye sikuwa ninaamini katika maombi kwamba katika kufunga kuna vitu vitafanyika. Amen. Lakini sasa saizi ndio nimeanza kutambua kumbe kama muumini, kama mtu aliyemkubali Yesu Kristo, ili nikaweze kushinda, vitu vikaweze kufanyika, kumbe ninahitaji kuomba, ninahitaji kufunga, si kwa kushurutishwa, si kwa sababu za program. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Unajua program zimetolewa za mifungo mifungo kwa sababu watu hawafungi, mpaka imekuwa ni kama lazima. Lakini itakapokuwa desturi yako kuomba na kufunga, utapata jawabu la mbinguni. Na hakuna kitu kizuri kama jawabu la mbinguni. Wacha hizi vitu ambavyo mnavipokea tu kiolelaolela, unafikiri ni baraka, lakini si baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiokota pesa fika hapo utafurahi umeokota pesa, lakini hiyo pesa bado ni hatari. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Tuangalie huyu jamaa wa pili. Nini? Hebu angalia Yeremia. Hawa sasa ni manabii. Yeremia mlango wa 14 mstari wa 12. Ni jinsi gani tutaweza kushinda? Ni jinsi gani tutaweza kuepuka hizi toba toba za kila mara? Ni jinsi gani tutaweza kutambua na kuingia katika vita? Tuliitwa katika vita, si kulia. Utakapokuwa unalia, wakati ni wa kutoa pepo, unafaa kutoa pepo, lakini unaogopa kwa sababu yale mapepo pia yanakujua. Yanakuambia, ah, bwana wewe ni mwenzetu, iko shida gani? Tunaulizana nini? Bwana asifiwe. Unajua saa hizi ni vigumu sana Mkristo ama wale watu wako ndani ya kanisa kutuma mtu na kumwambia tumekutuma mahali pale, si wewe ni nuru, uko katika nuru, ulimkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, leo sasa tunakutuma mahali pale. Bwana asifiwe. Yule mama na mapepo aende ukamtoe. Wewe unaogopa kila mtu. Hata saa hizi useme wacha nikatume Shali. Niwache nitumie tu mfano wa Shali, though sijui kama yuko. Wacha nikamtume mahali pale, akaende akakomboe yule mtu. Huenda siende, akaogopa akasema, nitaweza kweli? Kitu gani kitakufanya ujiulize maswali kama hayo? Mwenyewe unakuwa na shaka, unasema hizo nguvu sina. Na kinachokufanya uone hauna hizo nguvu ni pale uliko katika giza. Unajua ukiwa katika giza hautaona, hautatambua, utasema ai, kile sitakiweza. Sasa siwezi. Sema acha tukamtume apostle. Apostle aende pale ajikaze. Shindikana kuja tuambie, hey, ndugu imekataa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si mzuri kuiga. Ni mzuri kumkubali na kuenenda kama vile alivyotuambia. Bwana asifiwe. Yeremia 14:12. Baadhi ya watu ambao walikuwa wakiiga wenye haki.
Wafungapo mimi sitasikia kilio chao, na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka ya unga sitazitakabali, bali nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni.
Hawa ni manabii wanaambiwa watakapofunga mimi sitasikia na hizo sadaka zao sitazikubali. Ukiendelea utapata hawa watu kuwa kwamba walikuwa wanaenenda katika uovu. Sasa sikia, kufunga ni sawa, kuomba ni sawa, lakini kama unafunga katika njia ya dhambi, kama hauko katika njia ya haki, Bwana hatakubali. Utaendelea mwenyewe kusoma pale chini, utapata Bwana hakuzikubali kwa sababu dhambi ilikuwa mioyoni mwao. Unaomba sawa, unafunga sawa, lakini dhambi ikiwa ndani ya moyo wako Hautapata hayo majibu ambayo unataka. Sasa tambua, ili ukapate nguvu siku ya leo, unafaa kwanza utoke katika giza, ukakubali kutembea katika nuru, ili utakapomwita Bwana, ili utakapofunga ni kwa ajili ya jambo fulani. Wakati unamwita Bwana kwa maombi na huku unamlilia na kujitenga. Unajua kufunga ni ile hali ya kujitenga na vitu vya dunia hii, vitu ambavyo vitakutenganisha mbali na utukufu wa Mungu. Sasa inakutoa, inaondoa uwepo wako katika utukufu, katika ile hali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unafunga, kufunga kuzuri ni kule unajitenganisha na raha, unajitenganisha na vitu ambavyo zita disrupt akili yako, unajitenganisha na kila kitu. Alafu inakuwa ni wewe sasa na Mungu. Namwambia Baba, niko mbele zako. Kiukweli sikuwa nimekukubali. Nimekuwa nikienda kwa sababu watu wamekuwa wakienda. Lakini leo ninaomba ukombozi wako na nimekubali kuingia katika nuru. Unaingia pale na unaanza kutembea kama mwana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia wale manabii wanasema, hey, inakuwaje? Hatufungi. Bwana amekataa, amesema hata wasikia. Kibe, endelea kidogo uelewe. Amekataa, amesema wametoa sadaka sawa, sadaka zako ni nzuri, umeenda umemwita Bwana sawa, lakini mimi sitawasikia. Bwana Yesu asifiwe.
13. Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama manabii huwaambia, hamtauona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu. Kwa jina langu mimi sikuwatuma wala sikuamuru wala sikusema nao.
Sikia.
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi wa neno la ubatili na baada ya mioyo yao. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga, njaa havitaingia katika nchi hii. Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua iko nimezoea kutumia lugha zangu, nasema Uruguay, lakini wacha nisitumie lugha. Iko watu ambao wameamua kujituma. Bwana asifiwe. Wameamua kufanya ni kama waliitwa. Makanisa mengi, waumini wengi, viongozi wengi wanafanya kwa sababu kuna kufanya vile wanavyofanya. Sasa wameingia pale. Leo Bwana anasema hata wasikia, hata waite, hata waombe, yeye hata wasikia hata kidogo, kwa sababu wamejituma, wanahubiri uongo. Kile wanachokifanya si kwa sababu niliwaita. Sasa cha wewe kufanya, toka kule uliko, mwambie Bwana, mimi nimeingia, ninahitaji, nina mzigo huu, nina tamanio hili, ninahitaji kuokoa yule mama, ninahitaji kufanya hivi na vile. Bwana akakuruhusu. Lakini ukienenda jinsi wewe unavyoenenda, itafika mahali Bwana akatae kukusikia, na wakati atakataa kukusikia, utakuta unapotosha wengi, na wakati utakuwa unapotosha watu wa Mungu, wafuasi wa Mungu, Bwana atakuadhibu. Tumedhihirishiwa kwamba yeye ataadhibu wao kwa sababu wanajituma, wanafanya kwa sababu kulikuwa na kufanya hivyo. Amen. Fast with prayer. Omba wakati unafunga, sindikisha na maombi.
Amen.
Hebu tusomee pale Matthew chapter 4 verse 2. Mfano ni Yesu Kristo. Mathayo mlango wa 4 mstari wa 2. Wakati Yesu alikuwa akifunga, alimuita Bwana na akajitenga na kila lolote ambalo lingemfondoa na yeye. Bwana asifiwe. Soma kama kuna mtu amepata pale.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mahali pale kwa sababu alijua kunayo kazi kule mbele. Yesu akajitenga akaenda mlimani. Pale hakuenda kukaa. Alikuwa anataka kuwa na ushirika mzuri na Baba Yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuja kama mwanadamu,
Alikuja kama mwana. Bwana asifiwe. Na wakati alikuja kama mwana.
Amen. Wakati alikuja kama mwana akafanya ili sisi tukajifunze pale. Aliomba na akafunga. Bwana Yesu asifiwe. Je, wakati wewe unasema unafunga, wakati unafunga wewe unaomba ama unafunga na kuwatch movie ili masaa iende haraka? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kufunga kwingine na ndo tabia ambazo nilikuwa nazo. Naona masaa iendi, nimeomba maombi imeisha, 1 hour maombi imeisha, na niko na 12 hours ya kuomba ama 24 hours ya kuomba ama 21 days ama 7 days ya kuomba. Lakini ili nikamilishe, najifariji, najitia moyo na movies. Amen. Ama naenda kupiga piga shughuli ili time ishe. Kufunga kwa aina hiyo si nzuri. Nimewambia ili tukaweze kushinda dhambi, kwanza tunaomba katika utakatifu. Kitu cha pili, wakati tunaomba tunasindikiza na kufunga. Mama, ili upate majibu hayo ambayo unajiuliza, ili hicho kilio chako kikaondoke, kitu unachostahili kufanya ni uombe, na wakati unaomba ongeza na kufunga. Bwana asifiwe. Fast with a genuine repentance. Bwana Yesu asifiwe. Fast with a genuine repentance. Funga na uhakikishe umejitenganisha na dhambi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtu atusomee Jonah chapter 3 verse 5. Huyu ni Yona. Alikuwa anaenda mahali kuhubiria watu. Ile nchi ilikuwa imejaa dhambi. Watu hao walikuwa wanaishi katika dhambi. Watu hao waliishi katika maisha ambayo haikumpendeza Mungu hata kidogo, kama maisha ya Wakristo ambao wako ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wako pale lakini dhambi imejaa ndani mwao. Yona akatuma mahali pale, enda mahali pale na ukawaambie watu habari hii kwamba mimi Mungu nakuja kuangamiza. Sasa sikiza, mapepo yako vitani yanakupiga, lakini tena kwa sababu ya dhambi pia tena Mungu yeye yuko pale anakuangalia, anasema okay, kwa sababu ya hizo dhambi ninakuja kuangamiza. Amen. Hebu soma tu ili isiwe ni maneno yangu ninayozungumza.
Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Jona, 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 Jona.
Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakijivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Sikiza, watu wakati walisikia ghadhabu ya Mungu inakuja, wakatambua kitakachotusaidia kwanza ni sisi kukubali kuwa tumemkosea Mungu, na leo tuko tayari kwa hizo dhambi ambazo tumekuwa tukizitenda. Kila mtu ana dhambi zake, kila mtu ana tabia yake ambayo wewe unajua hii si sawa. Umefundishwa miaka nenda miaka rudi, unajua hii si sawa, lakini bado uko katika hali ile, uko katika hali ile. Sasa leo neno linakuja linakwambia, ninakuja kuangamiza kwa sababu ya wingi wa dhambi zenu. Sasa waliposikia Yona anawaambia, neno la Mungu linakuja na mtaangamia, mtapotea. Sasa mrudieni Bwana. Akawaambia mrudieni Bwana. Wakakubali, wakasema kweli tumekosa, na kwa sababu tumekosa, wacha tukamlilie Bwana. Kila mtu akasitisha shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe. Hizo shughuli hizo ndio zinakutenga na Mungu. Hizo shughuli ndio zitafanya ulie. Hizo shughuli ndio zitafanya u lose hope in life. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tahadhari ishatolewa. Tahadhari ishatolewa. Kaa tayari. Jua Bwana anakuja. Na mtambue kwamba mapepo yako mbioni. Nilikaa nikaona kwamba mapepo yanafanya kazi. Mapepo na hayo. Najua nilikaa na hili likanikujia, na baadaye nikashindwa hili ni nini. Nikiwa katika hali yangu nimelala, nikaona watu wameshuka kwa gari. Wale watu wakati walipokuwa wakishuka kwa gari, wakaanza kuwa watu, kila aliyekuwa akipigwa nao anabadilika na kuwa mnyama mwingine hatari sana. Na wakati walikuwa wanabadilika hivyo, mimi nikaangalia kwa mbali, nikaona, nikatoroka.
Kule mbele wakati nilikuwa natoroka nikakutana na majamaa wawili wana silaha hatari. Na kwa sababu walikuwa na hizo silaha, nikasema we, kule ni kubaya, endeni. Wale majamaa wakakuja na silaha zao, wana shoot, hakuna kinachofanyika. Wanapiga risasi, hakuna kinachofanyika. Mimi ninakimbia kwa uoga, nimebeba mizigo zangu, nimebeba hizo vitu, ninakimbia. Na wakati ninakimbia huko nyuma kumeharibika, magari zinapita, wanabiashara wanafanya biashara, hakuna mwenye anaona. Mimi ninatetemeka, sema oneni yule mwoga anakimbia na hakuna mwenye anamkimbiza. Nikavuka lami, nikaingia kwenye daraja nyingine, ninapita ili niingie ng'ambo ile, natoroka. Mimi naangalia sema hii watu hawajui, mbona hawa watu wamekaa vile wanakaa. Wasiwasi umenishika. Wale majamaa kuona risasi zinapiga na hazishiki, nao wakaanza kukimbia. Watu wanaambia watu ni kubaya. Ndio baadaye, baada ya siku kama mbili ndo nakuta kuja kuangalia, naona kumbe ni mapepo yako kazini, lakini katika fahamu za watu, katika mioyo za watu, hakuna mtu anatambua kwamba mapepo yameachiliwa. Na sasa hayo mapepo hayapigwi na kwa bunduki, hayapigwi kwa risasi. Bwana Yesu asifiwe. Kitakachoshinda pale, yani kwa sababu ya kukosa ufahamu, mimi nilikimbia nikashika bagi yangu, nikashika simu yangu, nikaanza kwenda, lakini sio ndo silaha. Ilikuwa inafaa nisimame na kukabiliana nayo, kwa sababu bunduki imeshindwa, nikamwite Mungu, kwa sababu tumepewa uwezo, nguvu na mamlaka ya kukemea na kubomoa na kung'oa kila lolote ambalo si Mungu alipanda. Ilikuwa ni wakati wangu wa kung'oa, ni wakati wangu wa kubomoa, ni wakati wangu wa kuharibu, lakini kwa sababu sikuwa naelewa, nilitoroka. Sasa wewe jua kuna vita na usitoroke. Siri nimekupa ni moja, ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya watu wawili, wacha nizungumzie watu wawili hapa. Nafikiri time yangu imeisha. Kuna baadhi ya watu wawili hapa nitawazungumzia. Kuna jamaa anaitwa Ezra na kuna Jehoshaphat. Jehoshaphat huyo mtasoma nini Second Chronicle chapter 20 verse 3. Jehoshaphat, mataifa yaliinuka, yanataka kumpiga vita, wanataka kumwangamiza mataifa tatu. Jehoshaphat wakati alitambua, akaangalia, akasema, ala, itakuwaje? Jehoshaphat hakutoroka kama vile mimi nilivyotoroka. Yeye alikaa na akasema, majeshi yangu haya ni ndogo, nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yeye akaambia watu wote, kila mtu aweke silaha chini na tukamlilie Bwana. Na wakati walimlilia Bwana walipata ushindi. Ukisoma utakuja kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakapata ushindi. Sasa jua hata katika vita ambavyo unakumbana nazo, aidha kazini, ni ndoa, ni majirani, hali yoyote hiyo, unahitaji kumwomba Mungu. Jehoshaphat alitambua siri ni moja. Unajua shida na watu, kila mtu anatafuta connection. Kama ingekuwa Jona ni katika enzi za saizi, angesema wacha nikimbilie China, wacha nikimbilie Japan, wacha nikimbilie Israel, wacha nikimbilie Amerika, nikaombe silaha, nikanunue silaha, ni dini na hao watu. Yeye hakuangalia connection, hakuangalia watu hawa na wale, alimlilia Bwana. Alafu pia kuna huyu jamaa wa pili, Ezra. Ezra, andika tu 8 chapter 21. Ezra pia naye wakati walikuwa wamekujwa, najua yeye aliomba aje? Akasema, Bwana, ulituokoa kule na umetuleta hapa, tunaomba sasa Bwana ukatufanye washindi. Hawakuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliwafanya wakuwe invisible, wakatoweka, wakaendelea na safari yao mahali walikuwa wanaenda, na wale watu hawakuwapiga vita hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile ninawahimiza leo, tembeeni katika nuru, tokeni katika giza. Si wakati wa kulia. Na kama hauko umempokea Bwana katika roho na kweli, hebu mkubali Yesu, kamwamini Yesu, naye atakuokoa. Bwana asifiwe. Ukaache maisha hii ya kulialia kama walivyokuwa akilia, maisha ya kutoatoa sadaka za dhambi kila wakati. Toka katika dhambi once na uanze kutembea katika nuru. Sawa sawa. Utakapofanya hivyo na mambo yako yatakuwa sawa. Mbarikiwe. Nimemaliza programa, karibu.